Wakati mwalimu ama mzazi pengine hakujua ameengage kwenye corporal punishment na amekutandika vilivyo, wacha ishe pale, uendelee. And that's how you build your experience in your life. Kuna strategies tatu ambazo ni muhimu sana. Strategy moja ni hiyo ambayo nimeisema ni lazima katika maisha yako. Hapa sisi tuna kama wazee, mpaka leo we read books, mpaka leo we research, mpaka leo we consult, mpaka leo we try to find out things. Why not you? People who are going to be most successful in their future, nyinyi vijana, katika mustakbala wa mbele, wale watu ambao watakuwa most successful in their life ni wale watu ambao watakuwa na skills za independent learning. Okay? Skills, kuwa na ujuzi wa kulearn on how to learn. Na watu wengi hawana ujuzi hunu. Tumeelewana? Learn how to learn or becoming an independent learner. And for you to become an independent.
Leo alhamdulillah tuna Sheikh Atrash ambaye tumebahatika pakubwa sana. Coincidentally niko na Sheikh Skanda anaambia babu, there is somebody missing in our classes, na si mwingine akanijulisha naye mimi. This is a very big blessing kuwa leo tuko naye katika klasi kama yetu. Shukrani Sheikh Atrash, Sheikh Kanda, Mungu awajazie khairi. Na topic alionayo live alone, kuwa watoto ndio watasoma, lakini topic ile ambayo yuko nayo mimi basi ni moja, I was so eager kuja kuona leo nitasoma nini kwa Sheikh Atrash, ile topic ambayo yuko nayo. Kwa hivyo vijana, ashatajwa yeye sifa zake ni mtu aina gani. Mimi nitaka tumuoneshe na sisi azungumza na audience gani hapa. Tuko tayari vijana, tumuoneshe what is our stand. Nani Sheikh Atrash leo hapa. Vijana tuko tayari? Subhanallah. Wengine bado mikono iko chini. Subhanallah yatajwa tuchemke ndani. Tena hakuna here we are. Sisi kumtumikia Mwenyezi Mungu ni kitoto cha kwanza cha kidogo mpaka sote, mpaka watu wazima. Here we are to serve Allah. Tuko tayari vijana? Here we are, ready to serve Allah. Here we are, ready to serve our beloved Prophet. Here we are, ready to serve our parents. Here we are, ready to make a difference. Here we are, saying no to drugs. Let come what may. It's a do or die. It's not over until we win. Ya Allah, please help us and guide us. Takbir, takbir. Mambo tayari Sheikh Atrash, ulicho nacho leo kimwage insha Allah.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Wal asri innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa amilu salihat wa tawasaw bil haqq wa tawasaw bis sabr. Kwa hakika mimi kwangu pia ni fakhari kubwa kwa uwalishi huu nilioupata kuja hapa kuzungumza na vijana wa Al-Mandhry Motivation Team na pia kuzungumza na wazazi pia wa hawa vijana. Na tulipokuwa tuangalia mada ile ambayo tutaizungumzia leo, tukakubaliana tuangalie Na tuizungumzie mada ambayo Kiingereza yaitwa mindset. Kwa sababu katika maisha ya mwanadamu mindset, vile unavyopanga akili yako ndio hupanga mustakbal wa maisha yako. Ikiwa wewe mindset yako haikutulia, basi katika maisha yako utakuwa kama uko kwenye mashua ambao yapigwa na dharba za mawimbi. Tumeelewana mpaka hapo? Sasa nitawapa case moja tu ama story moja tu. Hapa mtaa wa Kibokoni kulikuwa na familia. Nisikilizeni vizuri, eh? Ile familia ni ya baba na mama, waishi pamoja, lakini hali zao si hali mzuri kiuchumi. Na walikuwa na watoto wawili. Mtoto mmoja ni msichana huitwa Fatma. Mtoto wa pili ni mvulana huitwa Ahmad. Huyu mvulana uko form 1. Huyu msichana uko form 3. Wote wasoma shule moja. Hii ni mixed school. Walimu wanaomsomesha Ahmad ndio wale wale walimu wanaomsomesha Fatma. Mazingira ya shule anaosoma Ahmad ni mazingira yale yale ya shule anaosoma Fatma. Mazingira ya nyumbani ambayo yako na Ahmed ni mazingira yale yale ambayo yako na Fatma. Wote pale shuleni wana perform averagely, wanapata maksi za 50%, 45%, wakipanda sana ni 60, 65%. Lakini kukaa kuna ishu moja, wote wawili katika somo la hisabati hawaperform vizuri, wakipata sana ni 30, 35%. Tumeelewana mpaka hapo? Lakini tofauti ya hawa watu wawili ni moja. Ahmad yeye ame give up kwenye hisabu, amesema hisabati is not for me, hisabati ni za wale watu ambao wamezaliwa na hesabu, they are talented. Lakini Fatma alisema mimi naenda form 4 na nikitaka grade mzuri na kuweza kuingia university lazima nifanye bidii nipasi hisabati. Fatma akawa yuenda tuition, amshika mzazi wake ampeleka tuition. Fatma akawa ana download mathematics paper, anafanya mathematics paper akipelekea mwalimu wake ammakie. Fatma anatafuta wale marafiki ambao wapasi mathematics na kuwauliza namna ya ku solve zile problems na kujua zile formula. Lakini Ahmad amesema mimi bwana yangu ni language na history, hapo ndio nita concentrate, lakini mathematics ni ya wale ambao ni magenius watakikana wasome. Sasa umeona tofauti ya hawa watu wawili, mazingira ni yale yale, walimu wanaomsomesha huyu ndio walimu wanaomsomesha yule. Nyumbani wazazi wa Ahmad ndio wazazi wa Fatma, lakini tofauti yao ni nini? Tofauti yao ni mindset. Ahmed has already, ndio ile tunaita fixed mindset, lakini Fatma ana nini? Ana growth mindset. Kwa hivyo mindset zinaletwa na belief. The moment ukianza kubelieve kwa kuwa intelligence, uhodari, na ability, ujuzi Ni mtu huzaliwa nazo. Ikiwa hukuzaliwa na intelligence, ikiwa hukuzaliwa na ability, basi wewe ni mtu wa nyuma. Nini hiyo? Hiyo inaitwa fixed mindset. Tumeelewana? Wale vijana ambayo wako na growth mindset hawafikirii hivyo. Wanafikiria vipi? Wao wanafikiria wewe kuweza kukuza akili yako, yatakikana usome, yatakikana uresearch, yatakikana ufanye bidii. Kwa hivyo ukiwa na ile mindset kwa kuwa jambo lolote linawezekana kwa kutia bidii, jambo lolote linawezekana kwa wewe kujaribu kusoma through learning, jambo lolote linawezekana kwa wewe kwenda kukuza ability yako, ile ndio huitwa growth mindset. Wakati Ahmed alipo give up, yeye alikuwa na ile fixed behavior, fixed mind, akastop pale. Lakini Fatma kwa sababu alikuwa na alidevelop growth mind, yeye alitafuta zile strategies, mbinu za namna gani kuweza kubadilisha ile situation ya kuweza kupata lile alitakalo. Na ni kweli Fatma baada ya masomo yake ya form 4 aliweza kupiga B- na hesabu akaweza kupata C+. Kwa hivyo akaweza kwenda university. Hatukuweza kujua huyu Ahmed kwa sababu bado alikuwa kwa form 1. Hatukujua kwa kuwa aliweza baadaye kumwangalia Fatma akawa ni role model wake, ama aliendelea na ile fixed mindset yake. Na ikiwa ataendelea na fixed mindset kwa kuwa hisabu ni watu ambao wamezaliwa na hisabu, basi definitely atafika mpaka form 4, mpaka university hataweza kupasi hisabati. Na hii ni fikra ambayo watoto wengi huwa nayo katika maisha yao, katika maisha yao ya elimu, na sio watoto tu, hata sisi watu wazima ambao ni wazazi wenu. Katika maisha ukiwa na fixed mind ndio pale huendelei kimaisha. Lakini ukiwa na progressive mind, hii growth mind saa ingine huitwa progressive mind, definitely utaona maisha yako yafunguka na yapanuka. Sasa basi, ni shida gani humpata mtoto ambaye ako na fixed mind katika maisha yake? Mara nyingi vitu ambavyo vinaleta changamoto katika masomo, katika maisha, katika kuamiliana na watu, yeye hujaribu kuziavoid. Atatafuta cunning ways ya kuweza kuziavoid. Lakini mtoto ambaye ana progressive mind, anataka kusoma, anataka kujua, anataka kupanua ubongo wake, yeye kila kukiwa na changamoto, kukiwa na challenges, yeye anataka kuingia pale kusaidiana na wenzake kuweza kuzi address. Ukipatikana na misukosuko, ikiwa wewe ni mtu ambao umefunga akili yako, mara nyingi you give up, huwa hutaki kuendelea. Hata katika jina la personality, sitaki kuingilia katika mambo ya personality. Mara nyingi mtu ambaye amefunga, ako na fixed mind, huwa akigive up haraka haraka. Lakini yule ambaye ako na progressive mind, yeye huwa ana persist, na kila kukiwa na setback, kukiwa kuna mambo ya kumsukuma nyuma, yeye ndio huzidi kupata motisha ya kutaka kuingilia na kufanya yale mambo ili apate kusucceed, kufaulu. Kitu chengine ni ikiwa wewe ni mtoto ambao unaamini kwa kuwa mimi kiwango changu cha uhodari na akili ni hini, definitely kila mara mtu akijaribu kukucriticize, kukuedhea, kukuonesha kwa kuwa huu sawa ni huu, unatakana ufanye hivi, mara nyingi you take it negatively. Waona waonewa, waona wakejeliwa, waona wasumbuliwa. Lakini yule mtu ambaye ako na progressive mind, ambaye ako na growth mind, yeye kila akiwa criticized anazichukua zile criticism ni kama pathway za kumhelp, kumsaidia yeye kwenda mbele. Hilo ni muhimu sana.
Ukimwona mtu we ukianza kumweleza ule usawa na ni mambo gani atakikana afanye, na amekuwa repulsive, anajaribu kukuhepa, ujue huyu ni mtu ambaye ako na fixed mind, unataka umsaidie abadilishe mindset yake. Akimwona mwenzake amefaulu katika maisha yake, ana feel threatened yeye, anaona why him, why not me? Lakini yule mtu ambaye, yule mtoto akimwona mwenzake amefaulu, kwa mfano shuleni yeye anafanya vizuri kwenye masomo, anakuwa inspired ili aweze kufanya urafiki na yeye, aweze kuamiliana na yeye, aweze kufanya usuhuba na yeye. Kwa sababu gani? Ile inspiration inamfanya amlete yule karibu ili na yeye apate kufaidi kwa vile yule jamaa ule mwenzake alivyofaulu. Ukimwona mtu amemwona mwenzake ama mwanafunzi amemwona mwenzake ama rafiki amemwona mwenzake, kila akifaulu yeye ataka kumregesha nyuma. Mwenzake ataka kukaa wajaribu kufanya hesabu, wataka kukaa kujaribu kuandika composition, lakini yeye amwambia a a, twende tukacheze video game, a a, twende ku... Ile ni kuonesha kwa huyu bwana, huyu mwenzako ana fixed mind na kidogo huwa anakuwa threatened na ile success yako. Kwa hivyo ni wewe ujue namna gani utamhandle huyu mtu ambaye uko na fixed mind ili uweze kumsaidia na yeye. Sasa ni mambo gani yanatufanya sisi kama vijana, na hii ni zaidi kwa wazee kama sisi, kufanya vijana wetu wawe na fixed mind ama wawe na growth mind? Kitu cha kwanza ni malezi, na nyinyi vijana yataka mujue. Saa ingine utamwona mzazi wako amedevelop tendency ya kukwambia smart boy, hata hujafanya jambo la maana, eh? Wewe umekuja nyumbani siku hiyo, umekuja nyumbani umemwetea mzazi marks ya mitihani, umepata 76%, umepasi vizuri, si ndio? Mzazi anakwambia smart boy ama smart girl. Hiyo ni kuwa we are rewarding the product. Katika malezi huwataka to reward the process. Mtoto akikuletea marks zake amepasi vizuri, badala ya kureward ile 76, ukimuuliza mtoto ulifanya nini mpaka ukapata 76? Ah, mama, hizi zilikuwa ni formula ambazo mimi nimezicram na naweza kuziapply mahali popote pale. Ndio mwambie smart child, smart boy. Tumeelewana? Mara nyingi tujaribu kumotivate the process rather than to motivate the product. Kitu cha pili ambacho huwa kinamfanya mtoto awe aingie kwenye fixed mind ni environment, na inakuwa ile fear based environment, na hii iko sana kwenye mashule yetu. Na nyinyi kama watoto, ukiona mwalimu huwa anakuchapa sana, ama ukienda nyumbani mzazi wako ni mkali, lisiwe ni jambo ambalo litakutoa katika mindset yako na wewe kuwa na hasira katika maisha yako. The moment you do that, ndio unakwenda katika ile njia ya kuwa na fixed mind, kuona kila kitu ni adhabu, kila kitu ni jaala, na inafunga ile mind yako. Kitu chengine ambacho huwa kinafanyika sana, na hii ni very unfortunate kwa sababu especially sasa, ni system yetu ya education. System yetu ya education tunaita ni result based, eh? Ni quality grades. Ikiwa mtoto hakutoa quality grades, ile process aliyoipitia walimu hawajali, the whole system mpaka national level. Kwa mfano KCSE, Wanafanya meriting according to the marks, wanafanya meriting according to the grade. Na ikiwa mtoto hakupata zile marks threshold ya ule mtoto kuitwa amepasi, basi ile inampatia yule mtoto the feeling of identity, the feeling of identity, kwa kuwa mimi ni failure, kwa kuwa mimi si mtu wa kupasi. Na ndio twawaambia sisi nyinyi vijana, umefanya bidii katika mtwalaa wako, umetia juhudi katika mtwalaa wako, ikiwa hukupasi, Waswahili wakwambia kuvunjika kwa kikombe sio mwisho wa kunywa chai. Usikubali wewe ku brand yourself kama failure. Usikubali useme nimefanya KCSE au KCPE sikupita vizuri, lakini lazima mimi niende university. Ikiwa utaresit zile exams, ikiwa utakwenda kama private student. Tumeona watu wengi wameresit wakaingia kama private student na wakapita ama pengine umechukua course nyingine, umekwenda kufanya vocational training, kujifundisha kazi za mikono, unatia bidii pale kuhakikisha kwa kuwa you prove people wrong, kwa kuwa you are not a failure. The moment you accept yourself and you brand yourself a failure, then that sticks into your brain. Consciously wewe utakuwa hujui, eh? Lakini kule subconsciously itakuwa bado inakusumbua katika maisha yako. Kwa hivyo lazima tukubali kwa kuwa system yetu mpaka sasa sio ile system ambayo inazawadia process. Ukienda shule nyingine baki correct hesabu zako, kama umefanya hesabu, hesabu ina carry marks 5, ile jawabu la mwisho pengine lina marks 1 ama marks 2, marks 3 inaangalia process. That's how the system should be. Lakini kwa vile sisi hii system bado haijaelekea huko, ni lazima tu swim nayo, lakini katika back of our mind tukubali kwa kuwa hata katika kama hatukufanya uzuri katika maisha yetu shuleni, hiyo sio mwisho, na usikubali katika akili yako kuweka jambo kwa kuwa wewe you are a failure. Hiyo ndio kitu muhimu sana. Na kitu chengine ambacho yataka uwe careful nacho katika maisha yako ni kuwa compared na mtu mwingine. Hata nyumbani, pengine uko na brother yako ama uko na sister yako, mzazi akakwambia, mbona sister wako yuwafanya vizuri, mbona sister yako ana bidii nyumbani, yuwatandika vitanda vyake, yuwafanya hivi, yuwafanya hivi, mbona wewe? Mwambie mama, mimi nitafanya, lakini mimi si kama sister yangu. We are two different people. Kwa sababu mara nyingi imeonyesha hii comparison ya watoto inajaribu ku wa frustrate watoto kiasi fulani, especially yule mtoto ambaye ana underperform kumshinda mwenzake. So hizi kwa sababu ya wakati ni baadhi tu ya mambo ambayo yachangia mtoto kuwa na mindset ambayo iko fixed na hataki kubadilika na hataki kubadilisha. Sasa basi, ikiwa wewe umeshajifahamu, kwa mfano kama Ahmed ameweza kupata kuelezwa kwa kuwa wewe takaubadilishe mindset yako, especially katika kufanya bidii katika hisabati, ni mambo gani atafanya ili yeye kubadilisha status yake, ili yeye kubadilisha mustakbali wa maisha yake, ili na yeye aweze kuperform kwenye mathematics kama vile anavyoperform kwenye English ama kama vile anavyoperform kwenye history, so that akiingia form 4 aweze kuwa na balance ya grade yake za kuweza kumpeleka university. Ni mambo gani? Jambo la kwanza ambao wataalamu wa saikolojia wanasema Ni kuelewa mambo ya ubongo. Kwa kuwa Mwenyezi Mungu sisi kama binadamu ametupa nafasi ya kuweza kuriwaya, especially nyinyi vijana, kuriwaya our brain na yale mambo ambayo negatively yalikuwa yakitu affect sisi, ukaweza kuyaadjust, kwa sababu Mwenyezi Mungu amefanya bongo, bongo ni lile lile, kichwa ni kile kile, lakini huwa liko elastic, linaweza kustretch na linaweza kuaccommodate as much experience as possible. Umenielewa? Lakini bongo lenyewe haliwezi kustretch, ni mpaka ufanye jambo moja. Jambo la kwanza ni wewe mwenyewe ule ubongo wako utrain ili uweze kuadapt. Mimi nataka nikimaliza shule pengine niwe mtu kadhaa. Nataka nikimaliza shule pengine niwe marine engineer, ama nikimaliza shule mimi niwe ni one of the best scholar. Hiyo ni objective yako. Then how do you train your mind to make sure that you thrive in that field, you attain what you want to attain? Now more experience you put in, the more intelligence you become. Now how do we gain this experience? We gain this experience through jambo la kwanza, kulearn. Na kulearn kuna njia kadhaa. Mara nyingi sisi tukisema kulearn, watoto wengi wanafikiria formal environment, skuli, madrasa, lakini nyumbani pia ni skuli. There's a lot you can learn. Environment, wakati ukibuild rapport, ukishikana na marafiki zako, wakati mkicheza mpira, wakati mkicheza gololi, wakati mkifuatana, pia kuna taaluma wapata. Kwenye community, kwenye environment pia kuna learning. Kwa sababu wasema wale wataalamu, wewe kuweza kuwa very intelligent kuna factors tatu. Tumeelewana mpaka hapo? Wewe kubuild intelligence yako kuna factors tatu. Factor ya kwanza ni kuzaliwa nayo, inborn, na kila mtu amezaliwa na certain ile kitu tunaita intelligence dominance. Kila mtu, hiyo ni utafiti umeonyesha. Lakini factor ya pili inakuja hapa, education. Na education is not only school education, environmental education, social education, vile mnavyotangamana na kutamalakiana na watu. Kwa hivyo the more you learn, the more intelligent you become. Factor ya tatu ni environment. Environment inamaanisha kwa kuwa wale watu unaamiliana nao. Kwa mfano, kama nyumbani kuna watu ambao wamesoma, wazazi wako, ndugu zako, watu wapende masomo, ukiamiliana nao kila siku unapata kitu. Ukitoka nje, marafiki zako ni wale marafiki ambao kila ukikaa nao, ukizungumza nao, wapata faida. Ukiangalia yale maduka, ukiangalia ile social gatherings za pale, ni za kukuletea faida katika kujenga experience yako, ile pia inajenga intelligence yako. Kwa hivyo hayo mambo matatu ni uyatie akilini. Na hili jambo la kwa kuwa intelligence unazaliwa nayo, sio kwa kuwa ati fulani kwa sababu ni rangi fulani ama atoka ukoo fulani. No, Mwenyezi Mungu hakubagua namna hiyo. Kila mtu amempatia intelligence dominance.
Kuna ile intelligence ambayo wewe unayo imemzidi mtu mwingine. Tumeelewana mpaka hapa? Sasa basi, katika ukisoma na katika ukikuza experience, huwa wakuza habit yako, na ukikuza habit yako unakuza mambo matatu. Jambo la kwanza, unakuza the way you feel. Tumeelewana? Kuna watu wengine definitely ukimwona mtu kwa sababu ya sura zake, kwa sababu ya rangi yake, kwa sababu brain yako imekuwa tuned namna hiyo, tayari wewe unakasirikiana naye, huna furaha naye, ama because of your past experience. So feelings ni mambo, I mean, habits ni mambo matatu. Jambo la kwanza ni the way you feel. Na when you learn, when you are educated, definitely feelings zako zinakuwa improved. Jambo la pili ni the way you think, vile unavyofikiria. Kuna msemo wa kisaikolojia umesema ama unasema, the way you think is the way you become. Ikiwa kila siku wewe wafikiria vitu negative katika mind yako, definitely wewe vitendo vyako vitakuwa negative. Ikiwa kila siku wewe wafikiria vitu positive katika maisha yako, ukilala definitely vitendo vyako vitakuwa positive. Sasa basi, wakati tukifanya bidii katika kujenga abilities zetu, wakati tukifanya bidii katika kucreate more experience ya kuweza kutuwezesha nyinyi kama vijana kuweza kuwa na uwezo na ujuzi wa kufollow different pathway katika maisha, zile pathway mzuri, then ile kufanya bidii katika upande huo inakujenga mustakbali wa mambo matatu, mambo manne. Jambo la kwanza huwa wewe una ability, una uwezo ya urahisi na kwa haraka kuadapt kwenye new situations, kuadapt kwenye new challenges. Hapa kuna mzee mmoja aitwa Muhammad Gharib hapa, mimi wanafanya kazi na yeye, na yeye kazi yake ambayo tunafanya na yeye ni kuhakikisha kwa kuwa vijana wamepata kazi. Kuna siku tulipokuwa kule kwenye boardroom akatutolea story moja ni ya kusikitisha sana. Aliwapatia vijana kazi, lakini ile kazi, sehemu ya kazi iko sehemu za Mtwapa na watoto kutoka Kibokoni kama nyinyi hapa. Baada ya siku mbili tatu, wiki ya pili vijana wameacha kazi. Yuko hapa, muulizeni. Wameacha kazi. Bwana Gharibu akiwauliza watu kazi watafuta, mbona nyinyi nimewapatia kazi? Na mume, Mtwapa, sisi kutoka hapa kila asubuhi kwenda. Why? Because they have not trained themselves to adapt to new situation, to adapt to new challenges. And why? Because their mind has not built experience enough for them to be able to accommodate challenges, to accommodate new situation. Jambo la pili, the moment ukistruggle ku build your experience katika maisha yako na kuimprove your neurons, I mean the brain pathways, then you have improved your learning ability. You have improved your memorization, grasping of things, grasping of concept, yani ideas. Ukizishika zinakaa. Skills, kila aina skills. Kuna different kind of skills. Ukizishika zinakaa. Okay? Jambo la nne, sorry, jambo la tatu, mara nyingi sisi tukikaa tunaenda, especially vijana, tunaenda through adversities. Pengine utapata mwenzako amekunickname na amekutaja jina baya. Amekuita jina baya. Pengine sitaki kutumia majina hapo.
Na lile limekuathiri katika roho yako, kila siku kikali na kufikiria. So wewe ukiweza kubuild ile experience na kuufundisha ubongo wako kufikiria positively, zile athari ambazo wenzako wanajaribu kukutia ili uwe frustrated, unaweza kuzitoa, kuziweka kando kwenye mind yako. Na jambo la mwisho, wewe hata mtu akikuchapa, badala ya kuwa affected for the rest of your life, ile inakuwa ni kwa muda mfupi. Ah, mimi mzazi wangu alinitandika kwa bakora mpaka akaniumiza, and then it ends. Ama shule nilipewa corporal punishment, lakini ina end pale. Lakini vijana wengi ambao hawaja build that enough experience, vitu kama kuchapwa zinakaa na wao for the rest of their life. Wewe usiwe mtoto kama namna hiyo. Wakati mwalimu ama mzazi pengine hakujua, ameengage kwenye corporal punishment na amekutandika vilivyo, wacha ishe pale, uendelee. And that's how you build your experience in your life. Sasa wewe kuweza kubuild his experience, kwa kumalizia, kwa sababu ya wakati nitakuwapa nafasi muulize maswali. Kuna strategies tatu ambazo ni muhimu sana. Strategy moja ni hiyo ambayo nimeisema ni lazima katika maisha yako. Hapa sisi tuna kama wazee, mpaka leo we read books, mpaka leo we research, mpaka leo we consult, mpaka leo we try to find out things. Why not you? Na shida ambayo iko ni hii mambo ya technology. Na nilikuwa nikiangalia clip moja ya Dr. Mjahid ambao akizungumzia mambo ya social media na vile tunavyojiengage kama watoto kwenye social media. Hiyo ni topic ambayo tutakwenda kuizungumza baadaye. Kitu cha pili ambacho wewe kama mtoto, na mara nyingi sisi tunawatia wazee kama hawa ili kufanya mambo hayo, yataka uchukue muda ufanye ile kuna kinachoitwa thinking on thinking. What is thinking on thinking? Sitaki kutumia psychological word, maana psychological word wanasema ni metacognition na mindfulness. Ni kufikiria in simple terms. Wewe kama mtoto ushawahi kusema mimi kila mwezi nitajipa muda nikae nifikirie maisha yangu, natoka wapi, naenda wapi? Na hii inaitwa reflection kizungu, Kiingereza. Na watu wazima pia huwa wanatakikana wafanye sana. When you are doing reflection, ndio ile inafanywa, you think of how you think. Na nyinyi kama watoto, you are not excused from that. Ni lazima ujipe muda sometimes, ukae peke yako, ufikirie maisha yako. Mimi natoka wapi? Mimi naenda wapi? Hivi sasa nafanya nini? Lengo langu ni lipi? Hata kama kabla ya kulala uweze kufikiria jambo kama hilo. Jambo la tatu na la mwisho nikimalizia ni kwa kuwa usiogope kuchukua challenging activities. Uangalie all type of supportive system ambayo uko nayo, ni nani anaweza kukusaidia wakati ukibeba, like for example challenging activities, iwe ni za shule, iwe ni za mitaani, iwe ni ya kwenye organization zenu. Ukipewa ile challenge, take it. Nitakupa mfano. Mimi mwanzo wa kuwa mwalimu, kulikuwa kuna wakati jamaa wa Kiislamu walikuwa wataka kutafuta executive secretary wa KNUT. Kila mtu alipokuwa akiambiwa tumekusana Waislamu kama namna hii, kila mtu alikuwa anaogopa. Na wale ambao walikuwa ni executive secretary wote ama KNUT yote Kenya walikuwa si Waislamu. Sasa tukataka kuleta reform, lakini kila mtu alikuwa ni muoga wakati. Mimi mwisho nikafanya kulazimishwa, utachukua, utachukua, utachukua hii. Mwisho nikachukua. Na alhamdulillah nikaifanya mpaka nikatoka kwa mwalimu, nikawa district inspector of schools. Unafahamu? So ile fear ya kuengage with difficult task ndio sometimes inatufanya tuwe na fixed mind.
Kwa hivyo nitafika hapo, nitakoma hapo kwa sasa. Kama kuna swali lolote naomba muliulize.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Shukran sana Bwana Atrash kwa kuja kutupa mawili matatu ambayo ya kweli kutuelimisha sisi watu wazima na vijana pamoja. Kwa hakika kama ninavyojua kwa utaalamu wako kuhusu vijana na kuhusu kusoma, kustudy yani, na pia uko na Sheikh Muhammad Karibu hapo na Sheikh Babwali yuko hapo, tukilinganisha wakati wetu sisi zamani zetu, yani tulipokuwa mashule tukikuwa tukisoma sana, tukisoma through books, yani kulingana na wakati ule ulikuwa hamna kitu chaitwa internet wala hakuna kitu kinaitwa social media. Na sasa kama anavyo tuna expert hapo wa AI kina Gharib, mambo yanazidi kwenda mbele, teknolojia yani. Sasa tulikuwa tunataka advice yako Bwana Atrash kuhusu the best way of our children ambao how they can be conducting their studies kwa wakati wa sasa hivi. Is it the best way through books ama the best way is through internet? Maanake kulingana na teknolojia sasa yaonekana twaenda mbele kidijitali. Sasa itakuwa ni vizuri Bwana Atrash utupe mwelekeo, uwape japo fikra watoto, ikiwa haya wanayosoma waweza kuyasoma wakiwa kwenye malaptops ama waweza kuyasoma wakiwa kwenye mobile zao, ama the best way is like the way we did it before through the books. Hilo ndio kwa swali langu. Asante.
Nyinyi vijana nataka musikie hili. Eh? Kuna studies zimefanywa ambazo zaonyesha kwa kuwa people who are going to be more successful in their future, nyinyi vijana, katika mustakbala wa mbele, wale watu ambao watakuwa most successful in their life ni wale watu ambao watakuwa na skills za independent learning. Okay? Skills, kuwa na ujuzi wa kulearn on how to learn. Na watu wengi hawana ujuzi hunu. Tumeelewana? Learn how to learn or becoming an independent learner. And for you to become an independent learner, kuna tools ambazo zaweza kukusaidia wewe kwa independent learner. Tool ya kwanza ambayo inaweza kukusaidia ni technology. Lakini kuitumia technology for what? For learning. Tumefahamiana? Hiyo ni tool ya kwanza. Na that's why it's very unfortunate sisi badala ya kutumia technology for learning, for research, for investigating, okay, for discovering, hapana, sisi tuitumia technology kwa social media. Hapa nafikiri ndio Bwana Salim ana jambo la kwanza. Jambo la pili ya tool fulani ni ability ya kulearn language. Ikiwa ni language ya Kiarabu, ikiwa ni language, lakini ile language ambayo itakusaidia wewe kulearn. For example, reading proficiency, wewe kuweza kusoma na kuweza kucomprehend. Hiyo ni tool ya pili. Tumeelewana mpaka hapo? Ikiwa huna culture ya reading, eh? Kwa hivyo unakuwa na shida kidogo ya kuwa independent learner. Tumeelewana mpaka hapo? So hizo ndio baadhi za tools ambazo zinaweza kukufanya wewe uwe independent, na ukiwa independent learner utakuwa huna shida wakati ukiface masomo ya aina yoyote. Ukienda university, Tukienda university utakuta watoto wengi ambao wametoka kwenye 844, sometimes they struggle. Why? Because their reading proficiency is low, their language ability is low, their logic and reasoning abilities are low, kwa sababu hawakupata hizi basics. So ukitumia kompyuta na kuwa proficient katika kutumia kompyuta, uitumie kompyuta kuwa na ability ya kuweza kuresearch things with intention and specificity. Kwa mfano science, mimi nataka kusoma habari ya pulleys. Ukienda kwa YouTube, waanzi kwenda kuangalia Manchester, unakwenda straight. How do you prompt YouTube? How do you prompt ChatGPT ili ikupatie information kuhusu pulleys ama simple machines? Okay? Na wakati ikikupatia, definitely kuna vitu vitaandikwa pale. How do you read? How do you comprehend? How do you... And when you do that, ndio utakuta wakati mwingine watoto wengi hawana walimu. Na hii ndio fear in the years to come. People are predicting kwa kuwa hata walimu watakuwa kazi yao itakuwa si kusomesha as such, itakuwa ni kufacilitate na kucreate environment for these children to learn.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Muhammad Talib Ali. Na mnamshukuru Mungu. Jambo la kwanza nashukuru kamati ya Mandhry, namshukuru aliokuja kutupatia nasaha hapa. Swali langu ni namna gani unaweza kuacha kuthink positive na negative?
Shukran. Kwa sababu ya muda sikuweza kwenda kwenye hizi zote na nitazipitilia haraka haraka tu kwa sababu ya muda. Kwanza nimezungumza mambo ya brain na namna gani utaweza kuitrain brain yako. Jambo la pili, kila mara wewe katika maisha yako jaribu sana kujifundisha ku appreciate process than results. Tumefahamiana? Wewe umepasi, wewe pengine mzazi wako amekununulia kitu, uangalie ule mzazi wako amepitia na njia gani mpaka kuweza kukupatia ile. Hata wazazi ndio niliwaambia pale, mara nyingi appreciate process na bidii ile mtoto alotia kushinda result. Jambo la lengine, wakati ukijiona uko kwenye mindset, appreciate your na uacknowledge ile weakness yako, ujue mimi nina weakness hii na nataka kuimprove. Kisha jambo la nne, ujaribu sana hata ukae na wazazi wako, ucreate ile inaitwa sense of purpose. Where do I want to go? Baba, mimi najiona hesabu sifanyi vizuri, eh? Lakini mimi nataka nipasi hesabu, nitafanya nini? The moment you say mimi nataka kupasi hesabu, mimi nataka kupata B minus, B plus, you have created that sense of purpose. Na it will help you to move from fixed mind. And jambo la nne, wakati ukianguka, when you fail an exam, when you fail doing something, kama umecheza mpira ukaonekana wewe pengine umewekwa, usikubali kufa moyo. Eh? Don't accept failure ever kabisa. Sawa sawa. Jambo la tano ni wewe mwenyewe, usingoje mtu kukupraise na kuvalue your effort. Wewe ukiona umetia bidii, hata kama ni effort kidogo, lakini umeiona imezua matunda, wewe mwenyewe consciously imekwambia kwa kuwa hii effort imezua matunda, okay? Furahi, jifurahishe, jipe moyo. Na the last thing ni kama vile nilivyosema, when there is a challenge, don't feel disheartened. Pambana na ile challenge, itukue na ule moyo mkubwa kusema kwa kuwa I will win. Ni kama nilivyokuambia, the way you think, the way you become. When you think you will win that challenge, you'll definitely win that challenge. So those are some of the strategies ambazo sikutaka kuzi-expound kwa sababu ya muda.
Shukran.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Topic hino ya Sheikh Atrash leo imetufungua mawazo makubwa sana, na tumetangulia sisi kuisomesha hino topic ambayo yeye yuko nayo, amekuja nayo, whatever the mind of a man can conceive and believe it can achieve. Leo ndio hata mimi nimesoma hino topic, ino quote ya Napoleon Hill imemean ni upitie mikakati gani mpaka wewe uweze kuqualify mind yako uweze kuicontrol to success. Kwa hivyo, kwa ajili ya wakati, vijana, klasi ambayo tutakuja nayo wiki ijayo si klasi, itakuwa ni questions and answers. Haya ambayo mumesoma leo, most of yale kisomo muliopata leo yatakuja kwenye masuala ya wiki ijayo, na tayari watu wamesha sponsor cash prizes, kuna waliotoa mabegi. Wiki ijayo vijana, the ball is in your court. Lakini klasi ya leo mwende mukaisikize, itaapia katika Al-Ihsan Abu Shuraim, muisome vizuri sana. Wiki ijayo maswali mengi yatatokana na klasi hino ya leo. Shukran Sheikh Atrash, naona tumekaa muda mrefu sana mpaka kuja coincidentally kuja kukutana na Sheikh Skanda, ikawa twaweza kukuleta we hapa, lakini naona ilikuwa kila miezi mitatu pengine uje uwe utakuwa katika klasi zetu, manake the message is very very crucial kwa vijana wetu. Kwa hivyo kwa ajili ya wakati, insha Allah tampa mzee wetu kwa sani yako, tutilie Fatiha, tuombee Mungu insha Allah. Bismillah.
ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم اغفر المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا لا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا لا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته وشكرا جزاكم الله خير إن شاء الله.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.